Watumishi kwa kweli, mambo matatu makubwa ambayo tumekubaliana ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutekeleza ile azma na ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ile haki ya Mtanzania inapatikana bila bugdha yoyote. Mtanzania huyu apate haki yake ya kweli bila harufu ya rushwa, bila kauli ambayo ni chafu, lakini pia bila kuzungushwa bila sababu yoyote. Kwa hiyo hayo tumeyazungumza na tumejipanga, na ndio pia maelekezo ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba haki itolewe kwa uwazi. Yeye anatumia neno transparency in justice, kwamba haki itoke katika mazingira ambayo ni wazi. Kwa hiyo watumishi hao ambao nimeongea nao tumesisitizana hayo, na tukasema pia ipo ile miiko yetu ya utumishi ndani ya mahakama tutaizingatia, bila kusahau kwamba nchi ni kubwa na mpaka sasa tuna ile mahakama ya mwanzo takriban 960, lakini pia mahakama ya wilaya takriban 119 na tuna mahakama ya hakimu mkazi 29, lakini tumeshakuwa na mahakama kuu 17 sasa na mahakama ya rufani moja. Sasa mnyororo huu wote ni wa muhimu sana ufanye kazi kwa pamoja, kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama ya rufani. Lazima kuhakikisha kwamba ile huduma kwa mteja inazidi kuwa nzuri. Unaweza kuwa na majengo mazuri, magari mazuri, kompyuta nzuri, lakini bila fikra sahihi za watumishi bado inaweza ikawa ni changamoto. Na kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais ananielekeza pia kwamba niangalie kwa kinaga ubaga maslahi ya watumishi wa mahakama. Kwa hiyo pia niliona ni fursa nzuri kuwasikiliza ili kuona kwamba yale mambo yanayowahusu wao kwa masuala ya maslahi yao, nione jinsi gani ambavyo nitayashughulikia. Nilidhani isingekuwa rahisi hayo nikayaona tu kwenye makaratasi, lakini napokutana na baadhi yao kwa kweli wamenieleza changamoto zao za kimaslahi, nimezisikia, nami nitashirikiana na viongozi wenzangu kuona jinsi gani ambavyo tutaweza kutatua. Jambo jingine ambalo tumesisitizana na pengine inahusiana na kuja kwetu hapa katika jengo hili ni matumizi ya TEHAMA. Mahitaji ya watumishi ndani ya mahakama, mahitaji yote ni watumishi 10,350. Tulionao sasa hivi ni watumishi 3,835. Kwa muktadha huo utaona kwamba kuna tofauti kubwa pale watumishi. Lakini ambacho Mheshimiwa Jaji Mkuu amenielekeza ni kuona jinsi gani tunaweza kutumia mifumo ya TEHAMA ili kuongeza tija na kasi ya ufanisi, na sio lazima kuongeza idadi kubwa sana ya watumishi.